Mimi siwezi nikasema kuna kasoro kwa sababu nilikaribishwa vizuri, nikapewa kiti kama unavyoona hapa, nikaketi vizuri, nikapata chakula ninachotaka na nikamaliza.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Naam, karibu sana Sadi TV na Entertainment Reporter Blue Boy Akshua, na leo kama unavyoona hapa niko na watu wengi wengi hapa, tuko kwenye birthday ya mtoto fulani. Sasa nataka kupiga story na yeyote ambaye yuko mbele yangu kwa ajili ya kujua chochote kitu kuhusiana na birthday ya leo. Hakikisha una subscribe na like na comment, unakuwa wa kwanza kila siku kupata update zetu at Boy. Kwenye kamera niko na Chax. Sister, nakuaje? Unaendeleaje dadangu? Ha?
Safi.
Uko poa?
Eh.
Jina lako nani dadangu?
Achi.
Aji. Aji ni mtu aina gani?
Ni mtu aina gani? Mtu sipo tu.
Unaweza ukatuambia leo hapa tu tumekusanyika watu wengi kwa ajili ya kitu gani?
Hapa sote tumekusanyika, kuna sherehe.
Sherehe gani sasa? Ha? Sherehe gani sasa? Nataka tu udokeze kidogo kwamba sherehe inahusu kitu fulani.
Yaani mie, kama ni sherehe gani?
Haujui?
Kusema kweli.
Basi pa nimependa sana. Sister, habari yako? Dada, habari yako?
Mzuri.
Mzima?
Mzima.
Jina lako nani dadangu?
Neema.
Rema.
Yeah.
Rema, unaweza ukatuambia leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kitu gani?
Hapa kwa ajili ya sherehe ya fete tunasherekea, tumefika mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka.
Tunasherehekea tumeanza mwezi wa kwanza.
Ndio.
Sherehe kwako umeionaje?
Ah, iko poa tu.
Iko poa.
Ndio.
Nimependa sana. Dada, habari yako?
Mi sijakula bana, siwezi nikaongea.
Hauwezi ukaongea.
Eh.
Basi jina lako?
Juli.
Juli.
Yeah.
Lakini sherehe umeionaje japokuwa hujakula?
Sherehe iko sawa.
Iko sawa.
Yeah.
Una kipi cha kuongea kuhusiana na sherehe?
Amna hadi nipate kula bana.
Hadi upate kula ndio utaongea.
Eh. Yeah.
Basi poa, nimependa sana. Dadangu, habari yako? Dada, habari?
Nzuri, niko sawa.
Unaendeleaje? Uko fresh?
Ya.
Birthday ya leo umeionaje?
Ah, birthday ya leo imenoga.
Imenona.
Eh.
Una kipi cha kuongea kuhusiana na watu walivyokusanyika kwa wingi hapa?
Ah, sina chochote cha kuongea.
Yeah. Jina lako?
Jina langu naitwa Riziki.
Riziki. Lakini umeipenda.
Nimeipenda sana tu.
Okay, nimependa sana. Naenda kupiga story na yeyote ule, yani naangalia yeyote ule wa kuongea naye chochote kitu. Dada, habari yako? Dadangu, habari yako?
Hapana, achana mimi kaka.
Ah, basi acha kwanza niende kwenye meza kuu huku kwa ajili ya kuongea na watu. Naanza na boss lady hapa. Za saizi dada.
Salama mzima?
Mzima, unaendeleaje?
Salama.
Jina lako nani dadangu?
Naitwa Sabrina.
Sabrina. Sabrina, anaweza katuambia kwamba leo tumekusanyika hapa watu wengi kwa sababu ya kitu gani?
Yaani rafiki yetu amejisikia tu tule chakula cha pamoja.
Lakini shughuli nzima umeionaje?
Ipo fresh.
Una kipi cha kuongea kuhusiana na shughuli ya leo?
Sina, yaani nimeshukuru sana kwa yeye kutualika hapa, kwa kuwa sio kila mtu ana moyo kama huu. Azidi kuwa na moyo kama huyu tu.
Na siku moja na wao wanategemea kwako na waite.
Mungu akisaidia.
Na nimependa sana. Dadangu, habari yako? Mimi nitaama tu. Habari yako dada?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Salama.
Mambo mengine anasemaje?
Yapo fresh.
Jina lako nani dadangu?
Janet.
Janet. Unaweza ukatuambia Janet, leo kwanza umejisikiaje muunganiko watu walivyofika wengi hapa?
Nisikia furaha.
Umejisikia furaha? Una kipi cha kuongea kuhusiana na shughuli ya leo?
Sherehe ya leo iko vizuri tu.
Umeipenda?
Ndio.
Nimependa sana. Mtazamaji wetu, natafuta wengine kama watatu wawili kwa ajili ya kumaliza nao. Niachie tu muda wako, subscribe, like, comment, tunakuwa kwanza kila siku kupata update zetu. Dada, habari yako? Sogea huku, sogea huku cameraman, sogea, geukia kwa huku. Dada, habari yako? Habari yako dadangu? Ama huyo anakula, acha niongee na Blaza hapa. Blaza anakuaje?
Ah, fresh.
Kama kawa.
Kama kawa kabisa.
Jina nani kaka?
Mimi toka Pretre Solo.
Pretre Solo.
Solo. Yeah.
Na nimependa sana Pretre Solo. Unaweza ukaongea kitu gani kuhusiana na muunganiko wa watu leo hapa ni wengi?
Eh?
Unaweza ukaongea kitu gani kuhusiana na muunganiko wa watu?
Ah, tunasherehekea na tunafurahi tu. Tunafurahi mwaka mpya umefika, tunafurahi, tuko wazima, tuko poa kabisa.
Ya, shughuli nzima umeionaje?
Naam?
Shughuli nzima umeionaje?
Ah, ese hii ni ya kibabe. Yaani hii ni shughuli kweli. Mungu ambariki huyu jamaa.
Mungu ambariki.
Mungu ambariki huyu jamaa, Mungu ambariki.
Siku moja unategemea na wao kwako.
Kwangu mimi nawakaribisha.
Yeah.
Nawakaribisha.
Neno moja.
Kwangu atakula njegele tu.
Watakula jegele. Ole, nimependa sana kwa muda wako.
Yeah.
Bwana, naangalia tu yeyote ule wa kuongea naye chochote kitu kwa kuhusiana na tukio la leo. Brother yangu, habari yako?
Cholo na niono ano.
Habari yako brother?
Salama bro, salama.
Aje?
Fresh sana unyama.
Jina nani brother yangu?
Diego.
Diego. Diego ana kitu cha kuongea kuhusiana na watu leo tulivyokusanyika watu wengi.
Mimi kifupi sina na mengi ya kuongea, maana mimi mwenyewe ni mwalikwa kivile.
Yeah.
Ya kitu ambacho ninaweza nikaongea kwa wale waliotualika ni tutoe shukrani zetu za dhati kwa sababu ya tukutegemea na ikiwa alichotufanyia tu Mungu awazidishie.
Yeah. Lakini umeonaje shughuli?
Shughuli ipo vizuri licha kwamba kizuri kikosi mapungufu yake, lakini kwa asilimia nyingi kabisa na Yesu amefaulu, wamepatia ya.
Wewe ndio wa kwanza kusikia umesema kwamba kuna mapungufu. Kama mapungufu gani?
Mapungufu gani eh? Kwa sababu chakula chao kimekawia kidogo, kimechelewa.
Yeah.
Maana sisi tulikuwa kanisani, tulivyotoka kanisani mara moja tukaja hapa. So chakula chao kimechelewa kidogo, ndio maana nimesema mapungufu.
Yeah. Tulikuwa tunategemea kama tutakula saa ngapi hivi na tukaja kula saa ngapi?
Yaani sisi tulitegemea pengine labda tukitoka kanisani kuja hapa tutakuja kuta mambo ameshakuwa tayari. Ni kufika ni anjinya banozi. Sasa tulivyofika kukuta ndo bado natondoa michele.
Okay, pole, nimependa na pole sana.
Fresh sana, fresh.
Umeua sana kaka. Wewe mtazamaji wetu, zidi kusogea kwa ajili ya kuongea na yeyote ule, niweze kuongea na dadangu mwandishi. Dada, habari yako mwandishi?
Kaka.
Mwandishi aongeagi. Niongee na DJ kidogo hapa. DJ, habari yako?
Nzuri.
Jina nani DJ?
Mimi naitwa kwa majina naitwa Tonaxi. Uwaga akosei yani, ukitafuta wengine hapo yani yeah.
Ni fake. Tonax waga akosei.
Yeah.
Tonax, shughuli ya leo umeionaje?
Eti
Umeionaje shughuli ya leo?
shule leo mimi nimeona vizuri kwa sababu watu wameitikia kwanza wito wa kufika hapa ya.
Cheka wewe, uone vitu utaviweza wewe. Unatia fujo aje wewe?
Na nimeshukuru Mungu kwa sababu hawajakataa wito kabisa yani.
Kila mtu kimuuliza hii ni sherehe ya nini, kila mtu anatoa lake. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, labda kwako hii ni sherehe ya nini?
Ya, hii ni sherehe ya happy birthday, kuzaliwa kwa mtoto. Yani hapa tunasherehekea kwa kuzaliwa kwa mtoto yani. Yeah.
Ndio mkaamua mwalike kanisa tu, hamkutaka watu wengine au imekaaje?
Amna, wamealika watu wengi wengi hapa. Unaona sura ni nyingi hapa tofauti tofauti, kwa sababu ukiangalia sana hapa wengi sio waimbaji yani. Yeah.
Kwanza.
Okay, nimependa sana. Kaka, habari yako?
Salama.
Salama.
Salama kabisa.
Salama mtu wa Mungu.
Nipo fresh, napumua kabisa.
Jina nani kakangu?
Nafurahi sana ni kitu kwa majina Auguste. Auguste J. Hayo ndo majina yangu kabisa.
Auguste ana kitu cha kuongea kuhusiana na shughuli hapa.
Shughuli hapa imependeza na nimeipenda kabisa kwa sababu vitu kama na hivi same time waga vinaongezea mtu kisaikolojia, idea nzuri kuendeleza maisha.
Basi share na mimi leo na mimi nijue kwamba gari inaongeza kama vitu fulani.
Ina maana vitu kama na hivi waga vinakumbusha miaka iliyopita na miaka ambayo inaendelea. Kwa sababu ya nini? Hapa tulikutana hapa au tulialikwa hapa kama vile kanisa kwa sherehe ya mtoto kuzaliwa kwake. Ina maana nikisema kama vinaweza vikaongezea mtu akili nyingine ya kuongeza maadili au kisaikolojia, nasema vinanipa elimu mimi kama mimi.
Vinakupa elimu. Naona hapo utatoka umeshiba na elimu.
Leo kabisa. Yaani leo sherehe kama na hii ni sherehe nzuri sana. Yaani na mimi kama mimi kwenye maisha yangu hata Mungu akinijalia, waga nitaendelea kufanya vitu kama na hivi. Kwa kukumbusha tarehe za kuzaliwa mara kwa mara.
Wanasema kwamba kizuri hakikosi kasoro. Labda kwako kasoro gani umeiona?
Mimi siwezi nikasema kuna kasoro kwa sababu nilikaribishwa vizuri, nikapewa kiti kama unavyoona hapa, nikaketi vizuri, nikapata chakula ninachotaka na nikamaliza.
Nimependa sana. Nimependa umeua.
Thank you.
Mtazamaji wetu wa Sadi TV, niite Entertainment Reporter Blue Boy Akshu, alikuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Nilikuwa napiga story na watu tofauti tofauti kwa ajili ya kukusanya taarifa, kujua chochote kitu kutoka kwao. Hakikisha una subscribe, una like, una comment, unakuwa wa kwanza kila day kupata taarifa zetu. Atupoi atubo. This is Sadi TV Entertainment, Ben Camera, niko na Chucks.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.